Na African wako jako.
Wa kijenzi.
Unapomwendesha tajiri Dimples lazima ufunge mkanda,
Kwa Snapchat tuone ilivyo tena kwa sekunde hivi. Utaona ilivyo.
Eh?
lazima uheshimu mwendo.
Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, you are going.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Ah, bwana itatua hizi wago ni.
Eh?
Eh bwana eh. Uko kwenye G-Wagon ndugu yangu ya bwana Dimples Omi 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 pose kwa pose.
Ah, Baba Ranking.
Ila mpaka tushuke. Ah, baba tushuke maana dereva kashaambiwa awashe taa katoa nini. Bwana sibu wewe taratibu ndugu yangu ukapasua
Eh.
Ndugu wangu, nimefungishwa mkanda.
matairi.
Jamani.
Niambia niendeshe spidi mwisho 20. Jamani, sikupata
G-Wagon.
Gari yenyewe ilivyokaa kama jamani.
gari ya manyanyaso kama hii.
Bahati Shandulute.
Sasa ndugu yangu, tunafuata masharti. Nikate kushoto kulia nakusikiza.
Twende mbele, twende mbele bana.
Yaani.
Endesha basi taratibu. Gari tushakata sana viuno mpaka kuipata hii gari. Oh, endesha kwa nidhamu.
Baki ala. Msafara kwa nyuma vipi kwa mamake?
Eh?
Guys, ladies and gentlemen, yo, like, apart from everything we here to have fun and have a good fucking time.
Kumbe kuna msafara
And it's Juma Jux' birthday and we've been celebrating this fucking birthday.
pamoja kama Juma Jux basi, lakini Mama Samia mitano tena.
Mitano tena. Aha. Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na sifa yetu.
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna Bentley, tuna magari ya kila aina. Yametokana na
Lakini
G-Wagon mbona
kazi.
siri ni kufanya
hujaitaja?
Tuna majiwagoni, tuna magari ile Benzi, tuna ma Maybach.
kazi. Benzi.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi.
Walinange ya nzoto ekosela mokola nini?
Zoka nini? Zoka nini?
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa, tusijione vita mtandao tumeishinda. Hatujaishinda, ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimetoa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado mjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa Ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi tu, wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote. Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama
Good afternoon. I am Brenda Rupia, the Director of Publicity and Communications in Chadema. Today I will be enlightening you about what's going on in the country, the current affairs, as well as Chadema's current affairs as of today. So before I begin about what's going on in Chadema today and tomorrow, I would like to speak about the ongoing campaigns. As campaigns have commenced in Tanzania, our party chairman, Advocate Tundu Antipas Lissu, who also served as the country's and Chadema's presidential candidate in 2020 elections, and who under normal circumstances would have been our presidential candidate had Chadema decided to participate in free and fair in these elections, which we didn't decide to participate in these elections because these elections are not free and fair. Now, in Swahili, we call them uchafuzi. Uchafuzi is something that is dirty. In other words, we can say these elections are dirty elections. Now, why do we say these elections are dirty? Because they are reforms that as Chadema, we asked and requested the government to perform these reforms before we go into elections. So I'm just going to quickly read to you a couple of reforms that Chadema asked the government to perform before the general elections. And up until now, there are no reforms, and that is why Chadema didn't go into these elections. Now, number one, okay, I'm just going to read them randomly. However, the first one would be Independent National Electoral Commission's INEC. We oppose having it staffed by presidential appointees. This means that the president, Mama Samia, can actually pick the people she wants to be appointees of the Electoral Commission, and then it's their job to announce The winning candidate. It's their job to take care of the whole process of this general elections, and we just don't have trust in them. So we wanted the president to not be able to pick the appointees of this electoral commission, and that hasn't happened. So that's one reason why we won't and we are not participating in these elections. Number two would be stop interference by security forces. The police force has interfered in the past. Since 2019, they interfered a lot. 2020 general elections, the police interfered a lot. In 2024, the local elections last year, the police interfered a lot. Not only do they interfere, but there has also been claims and evidence whereby people have witnessed police coming into the electoral rooms with fake votes, and so we didn't want the general police to interfere with electoral systems. That hasn't happened as well. The third one would be fair candidate registration processes. Now, there hasn't been a fair candidate registration process as from the beginning. At the local elections last year, even these elections, I think the process started in February. We have witnessed even school children being registered to be voters. And they even say themselves, and we have videos of them being registered as voters. And we really don't have any facts that this process was nullified in any way. So we will not be participating in elections where children were registered as voters, and the Electoral Commission has never nullified that process, never nullified or cancelled those names in any way. So that is why Chadema won't be participating in this general elections. The fourth one would be judicial review of presidential results. Now, if we cannot question the presidential or the outcome of the elections in a clear court, in an independent court, then how do we get justice? How do we justify that these people actually won free and fair elections? How do we justify that these votes were not rigged? So those were